Rais huyo ambaye amehitimisha ziara yake ya siku mbili aliyofanya mkoani Kagera amevunja kamati hiyo wakati akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara ambao umefanyika kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya Ihungo. Amesema amelazimika kuivunja ili wajumbe wa kamati hiyo ambao ni viongozi wa serikali katika ngazi ya mkoa huo na wilaya zilizoko mkoani humo waendelee na shughuli zao za kila siku za kuwahudumia wananchi.
Sasa nataka hii kamati nayo iishe. Yalishapita, yamepita, na wale walioahidi ambao hawajachanga zimebaki bilioni 4.5, walete michango yao ili zimalizie shule zetu na hospitali zetu. Na ninataka mkuu wa mkoa kuanzia leo uangalie kilichochangwa, mkae na kamati ya maafa ya ofisi ya waziri mkuu ambao kila siku wanakaa Dar es Salaam, wahamie huku, wasimamie hiyo michango inavyoenda kwenye mashule. Wewe mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, shughulikia maendeleo ya mkoa wako, zunguka uwahamasishe watu wakalime.
Rais huyo amekagua ukarabati wa shule ya sekondari ya Mumwani iliyokuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, ambaye ameagiza iwe chini ya serikali, na amewatembelea wazee ambao amewapa msaada wa mabati. Pia amekagua ujenzi wa shule ya sekondari ya Ihungo na kuwekewa jiwe la msingi, ambapo afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania Mhandisi Elius Mwakalinga amemwelezea kuwa shule hiyo itajengwa kwenye viwango vya kuhimili hali ya matetemeko.
Kwa mujibu wa specification au viwango vya maeneo kujengwa kwenye maeneo ya assessment kwenye tetemeko, tumekadiria kwamba likitokea tetemeko la kipimo cha 7 Richters tunaweza tukaendelea majengo hayo yasipate kuathirika. Kwa sasa hivi lililopita lilikuwa ni 5.7 Richters.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amewahakikishia wananchi kuwa serikali itajitahidi kuziba mianya yote inayoweza kuchangia upotevu wa fedha zilizotolewa kwa ajili ya kukabiliana na maafa ya tetemeko. Naye Sarah Koki, balozi wa Uingereza nchini Tanzania, amepongeza jitihada za serikali ya Magufuli za kupambana na vitendo vya rushwa.
Ninaomba muamini Mheshimiwa Rais, michango yote iliyoletwa kwa ajili ya shughuli za kuhudumia miundombinu Kagera, Ofisi ya Waziri Mkuu itahakikisha inafanya kazi zinazotakiwa na ubadhirifu wowote ule, Ofisi ya Waziri Mkuu itachukua hatua.
Watazamaji wa ITV, kama mnavyoona hapa, ili kwa ni hitimisho la ziara ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyofanya mkoani Kagera. Leo ameongea na wananchi katika uwanja wa michezo wa shule ya sekondari ya Ihungo na kutoa maelekezo mbalimbali ya serikali. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la shule ya sekondari ya Ihungo iliyo katika manispaa ya Bukoba, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.